Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ya Mheshimiwa Tom Odege ambaye anashinikiza kuangaliwa kwa makini kuhusiana na mikasa shuleni, sasa tutue macho katika kaunti ya Marsabit ambapo wakazi wa kaunti ya Marsabit wananufaika pakubwa kutokana na mradi wa ununuzi wa maji kwa njia ya M-Pesa. Hii ni kufuatia kuzinduliwa kwa vioski vya maji vijijini humo.
Mradi huo wa uuzaji maji kwa njia ya M-Pesa ulizinduliwa na mashirika yasiyo ya serikali katika kaunti ya Marsabit kupitia ufadhili wa shirika la USAID. Tangu kuanzishwa kwa mradi huo, kamati ya usimamizi imekuwa rahisi kukusanya mapato kutokana na huduma za maji katika jamii. Matahwen Gobanai, ambaye ni katibu wa kamati ya upangaji katika kata ya Kagi, wodi ya Horr Kusini, amesema kuwa hivi majuzi walitumia sehemu ya mapato yaliyokusanywa kukarabati vifaa kwenye kituo cha usambazaji maji.
Tukaangalia ile resources tuko nayo area hii na maji ikiwa resource moja, tumefika mbali sana, na tunashukuru LMS, Mercy Corps na yu donor USAID kwa sababu tuli apply innovation grant tukasaidiwa na Adan ambaye anafanya na Livestock Market Systems aswa Mercy Corps.
Chifu wa kata ya Kargi, Mohamud Abele, pia alisema kuwa mfumo huo utazinduliwa katika vioski vyote vya kuuza maji katika kata hiyo ili kuimarisha ukusanyaji mapato na kupunguza uharibifu wa maji.
Kila mtu anakuja tu na token yake, token yake, token yake. Hata ile mama hana ajui kutumia simu, anaenda tu kwa mtu jirani yake.